Sikia visasa na mtoto anaitwa Mamu, vile akinuna mpaka tabasamu, mefanana sana sana.
Mtazamaji wa Bongo5 TV, tumekutana na binti Fatuma Mamu ambaye alionekana kwenye video ya Mbagala ya kwake Diamond, na video hii binti huyu alionekana akiwa na umri wa miezi 9, lakini amekuwa akiisumbua familia yake kutaka kukutana na Diamond kwa ajili ya kumuona. Anasema anashangaa tu toka ameanza kusimuliwa kwamba alikuwepo kwenye ile video toka umri huo mpaka sasa hivi bado anamuona Diamond yuko juu. Anataka ajifunze na azungumze, ampe mbinu. Yeye anasema anapenda mziki lakini hafanyi mziki, anafanya masuala ya makeup artist, masuala ya upambaji, urembo na yote anayafanya. Jina langu ni Yasini Ngitu, tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na shauku yake kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kumtafuta Diamond.
Natamani tu nimuone ila mimi pia nijue kama na mimi pia nilikuwepo katika nyimbo ile. Ndio hivyo.
Utajisikiaje ukimuona ukaongea naye?
Nitajisikia furaha kwa sababu wenzangu wote washaonekana, mimi peke yangu ndo sijaonekana.
Hujaonekana kwa sababu ulikuwa mtoto.
Kwa sasa hivi na uelewa wangu, hata nikimuona nitajua hapa nimekutana na mtu fulani, mtu fulani.
Wewe una shauku kweli ya kutaka kumuona Diamond?
Ninayo.
Unamsumbua mama sana.
Namsumbua mama mpaka mama kutoka kule mpaka kuja hapa mpaka wapiganie. Nimemsumbua sana maanake tangia kipindi hicho nilikuwa natoroka nyumbani na kwenda kumfuata yeye, kisikia show iko fulani, sehemu fulani na kwenda mpaka mama akawa ananipiga. Kwa hiyo mama akasema basi ngoja tukienda Dar nitamtafuta.
Kwa sababu ulikuwa ukisikia show ya Diamond unataka na wewe ukamuone, yani kweli ni Diamond huyu ambaye kweli nilikuwa naye kwenye video moja ama ni vipi? Kwa sababu moyo unakusukuma kufanya hivyo.
Kwa sababu ilikuwa kila shoki, yani nikiambiwa iko sehemu fulani, kwa mfano kama siku hapo nilopotea, alikuwa yuko Forodhani, yupo yeye na Bi Hadija.
Zuchu huyo.
Bi Hadija.
Ah, Khadija Kopa.
Walikuwa wanashuti nyimbo. Mimi nilishuka kwenye gari, maanake nilikuwa mimi na kaka. Nilishuka kwenye gari nikaenda mpaka pale, nikazuiwa na mabodyguard kumuona, nikarudi. Nilivyorudi tukarudi nyumbani, lakini mimi sikukaa nyumbani, nikachukua tena gari nikarudi mpaka pale. Pale sikumuona, mama akaja akanikuta kwenye kituo cha polisi.
Baada ya siku ngapi?
Baada ya siku 2.
Pole sana.
Asante.
Unadhani nini kinakusukuma kutaka kumtafuta Diamond?
Ni hamu tu ya kumuona basi na kumjua.
Okay. Kuna kitu cha kujifunza chochote labda unatamani kwa sababu ulikuwa naye karibu kwenye video lakini ulikuwa hujitambui wakati huo, lakini sasa hivi ukimuona yuko vile unataka labda umuulize chochote?
Nataka nijue kwa sababu mtu mpaka yani angia mdogo ipo vile bado ipo juu. Mpaka sasa hivi pia ipo juu. Natamani pia nijue anatumia njia gani ili kuwa ni maarufu au kwa upande fulani ana jitihada gani kwenye kazi zake, na mimi pia nijifunze jitihada.
Wewe unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Na mimi natamani kuwa hivyo msanii.
Ah, unataka kuwa msanii? Ha, unaimba imba bado au hujaanza wewe?
Kajifunza.
Unajifunza kuimba? Wajua kidogo hapo timbia?
Sijui.
Eh? Lakini unajifunza, unapenda kuimba.
Napenda kuimba, kucheza, lakini sanaa yangu kubwa ni masuala ya nini? Ya saluni.
Ah, wewe ni unasuka au unafanya?
Nasuka, nachora,
Ah, mashallah, hongera.
napaka makeup, nafunga marembo na mambo mengine ya kutia dawa, si scrub. Yaani ni urembo wote.
Unafanya urembo? Umejifunzia wapi wewe mdogo?
Najifunza kwa mama.
Ah. Okay, hongera sana. Okay, Mama Fatma, habari yako?
Oh, nzuri za kwako.
Safi. Toka Zanzibar mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya mtoto wako aweze kupeleka taarifa kwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz.
Yeah. Sawa sawa.
Amekusumbua kiasi gani kutaka kumuona Diamond ama kuonana na Diamond?
Yani amenisumbua sana Fatma. Manake na hatukuwani, sijawahi kupata ile muda wa yani kuja naye huu Dar es Salaam tukiwa pamoja wawili. Lakini safari aliniambia kabisa, mama, lazima nitakwenda.
Hata kama wewe hautoenda, mimi nitaenda peke yangu, nitaenda toka kwa Wasafi, nitaenda wapi? Nikamwambia hapana, utaenda kufukuzwa huko, usiende popote, mimi nitakupeleka. Ndio ikabidi nifunge safari nije huku. Sasa nimekuja huku sina pa kuanzia popote kule, sijui yani. Kwa hiyo ndo mdogo wangu nikamwambia, akaniambia basi nitakusaidia ili tufanye maarifa,
Tuongea na waandishi wa habari,
tuongee na waandishi wa habari.
taarifa ifike. Okay. Kuna wakati pia nasikia alitoroka kabisa nyumbani, ukamtafuta siku 3 ukamkuta kituo cha polisi.
Hiyo siku ilikopo Diamond anarekodi na Khadija Kopa kwenye nyimbo yao ile ya Mduara. Kwa hiyo huyu binti alienda bandarini, naye alikuwa ameenda kupokea wageni, akakimbia akataka kuvamia ule sehemu ile ya kurekodi, wanaorekodi, ikabidi watu wakamzuia na kaka yake akamrudisha nyumbani. Baada ya kumrudisha nyumbani, akaambia mwanao akatufanyia visa huko bandarini. Haikuchukua muda akanikimbia tena, anasema anaenda tena kumtafuta Diamond. Siku 3 nzima namtafuta, vituo vya polisi, hospitali, hangaika hangaika. Baada ya siku ya tatu hiyo akaletwa na askari, kwa sababu mimi naishi Mikunguni. Kwa hiyo mimi nilikuwa natafuta vituo vya upande mwingine, kumbe alikuwa kwa kituo cha Mwera. Kwa hiyo baada ya siku 3 askari ndo akaja naye nyumbani akamleta.
Okay. Tuangalie Fatuma sasa hivi ana miaka 17 na ile video wakati inarekodiwa yeye alikuwa na miezi 9.
Miezi 9 10.
Miezi 9 10. Ni miaka karibu 16 hiyo.
Ndio.
Ni umri kabisa na kikubwa zaidi anashangaa anasema kwa nini Diamond mpaka leo yupo kwenye chat na hivi. Maisha yake yakoje na Diamond anavyomzungumzia, shauku, yani just kila siku unapokuwa naye anavyomuona, anavyomsikia.
Feti yani Diamond anampenda sana Diamond, nyimbo zake. Yani anapokaa hata anaposikiliza muziki, yani Diamond nyimbo zake ni kwa ujumla Wasafi ndo mambo yake. Na mwenyewe ananiambia anataka sijui kuimba. Kwa hiyo ndo
Okay. Na tukachana hiyo issue ya polisi, hajakusumbua kwa namna nyingine tena yoyote ambayo kahisi hii itakuwa ni hatari kwake?
Anasumbua, ndo hivyo ananiambia atanitoroka. Atatoka Zanzibar atakuja mwenyewe huko, atafight mwenyewe mpaka atamuona. Kwa hiyo ndio imebidi mwenyewe nimlete safari hii.
Umlete safari hii. Basi sawa, shukrani sana. Na sisi hii taarifa tunajua itafika kwake na Nasibu Abdul akiona nadhani atatoa taarifa yoyote kuhusiana na hili. Lakini pia hongera na wewe kwa kusikiliza mawazo ya binti yako Fatuma. Wakati mwingine unajua wasanii wanakuwa wana inspire hawa watoto kuona kwamba kama alivyoeleza mwenyewe kwamba toka akiwa mtoto amekuwa akaambiwa bwana ndio ulishiriki kwenye ile video, ameona kwamba mbona mimi mpaka leo nakuwa, lakini Diamond namsikia mpaka leo hajashuka, mpaka leo ana nini huyu? Kwa wakati mwingine anataka tu ajifunze na kuangalia namna gani muziki unaweza kumfanya mtu.
Kweli hata mwenye Diamond atakapo yani aangalie kweli toka mtoto na miezi 10, imagine miezi 10 yuko Diamond Diamond mpaka leo ameshakuwa binti mkubwa na bado yuko still ni Diamond Diamond. Yani kitu kikubwa sana hicho.
Okay, asante sana.
Haya, asante, karibu.
Unaitwa
Naitwa Sharifa Bakari.
Sharifa Bakari. Haya, hongera.
Haya, asante.
Asante.